Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanikisha kesi hii kuimaliza leo. Ni kesi ya Mheshimiwa Ali Saleh dhidi ya Rita pamoja na wadaiwa wengine kuhusiana na usajili wa bodi ya udhamini. Kesi imesikilizwa na Mheshimiwa Jaji leo ametoa uamuzi wake, na katika uamuzi ule amefuta wajumbe wa bodi ya udhamini waliokaa kwenye kikao ambacho kiliongozwa na Profesa Lipumba baada ya kuwa walisajiliwa na Rita kimakosa, kwa sababu katika kikao kile kilichokaa kuteua hawa wajumbe wa bodi akikuwa halali kutokana na kutokuwepo kwa akidi inayotakiwa ya kuweza kuteua wajumbe wa bodi. Kwa wale ambao walikuwa wamesajiliwa na walikuwa wanatambulika kwamba ni wajumbe halali wa bodi ya udhamini ya chama cha CUF waliosajiliwa na Rita wamefutwa kuanzia leo. Na lakini kwa sababu kulikuwa na makosa ya uwasilishaji wa barua Rita kwa upande wa chama cha CUF chini ya uongozi wa katibu mkuu, na pia wajumbe wake wale wamekataliwa kwa sababu ya makosa hayo. Lakini kimsingi kesi imekwisha. Wajumbe wa bodi ambao sasa wanaokubalika ni wale ambao walikuwepo kabla ya hawa feki hawajasajiliwa. Na la kufurahisha ni kwamba Mheshimiwa Jaji ameitaka ofisi ya msajili wa vyama wa Rita, msajili wa bodi ya wadhamini Rita, wafanye kazi yao kwa umakini sana, na hasa pale ambapo kwenye chama kama hichi chenye mgogoro, kwa sababu tayari kuna pande mbili na huwezi kufanya kazi kwa jazba na kwa haraka bila kuzisikiza pande zote kwa umakini sana na kuweza kufikia maamuzi ya haki. Kwa hiyo amewaambia Rita wafanye kazi yao kwa umakini na tatizo kama hili lisijirudie tena, kwa sababu kama wangefanya kwa umakini Rita kazi yao, hawa wajumbe feki waliotoka kwenye kikao cha kilichosimamiwa na Profesa Lipumba wasingeweza kusajiliwa kwa sababu hawakuwepo na koramu au akidi ya wajumbe wa baraza kuu ambao ndio wenye mamlaka ya kuchagua wajumbe wa bodi ya udhamini. Kwa maana hiyo kesi imekwisha na wajumbe feki wamefutwa na mahakama kuu leo.
Na nataka pia nifahamu pia kwa upande wapo hapo, tumemsikia Mheshimiwa Jaji akizungumza pale na akitoa kasoro za pande zote mbili katika upande huu wa nani wa bodi. Na kwa masikio yangu jinsi ambavyo nimemsikia alikuwa anadai kwamba upande huu na upande huu wote kwa pamoja, kwamba inaonekana kwamba kasoro ambazo zilikuwepo kwa sasa hivi kama chama kinaelea bila kuwa na nani wadhamini wa bodi. Nataka nifahamu hapo imekaaje. Lakini mbali na upande huo huo hapo hapo palipokaa, nilikuwa nataka nifahamu kwa hukumu hii ambayo jaji ameitoa inaleta taswira gani kwa chama cha wananchi CUF?
Kwanza kwa maana ya wadhamini, kwa hukumu hii iliyotoka, wadhamini waliobaki watakuwa ni wale wale ambao walikuwepo kabla ya hawa ambao wamefutwa leo walikuwa hawajasajiliwa. Kwa hiyo wadhamini waliochaguliwa awali kabla ya kesi hii watabaki kuwa ndio wadhamini halali mpaka hapo watakapochaguliwa wadhamini na kusajiliwa wadhamini wengine. Lakini kwa maana ya CUF bado chama kiko imara kama nilivyoelezwa na viongozi wake, lakini hilo mimi siwezi kulisemea sana. Wapo viongozi ambao wanashughulika na masuala ya kisiasa, lakini mimi kwa maana ya kesi na shauri lilokuwepo mahakamani, maelezo yangu yatakuwa hayo. Asante.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.